Mwananchi mhariri kaangalia engo ipi nitoke nayo. Kaja na hii hapa. Msajili amkalia kooni Mpina.
Msajili
amkalia kooni Mpina.
Sakata lake nini? Lakini ACT yenyewe wanasema kwamba sakata hilo litaenda mpaka mahakamani.
Wanaenda mahakamani. Wanasema haijaisha mpaka ishe.
Wanataka kwanza mwanasheria wao apitie vifungu vyote.
Unajua kukaliwa kooni inakuwaje? Ukitaka kuzungumza jambo tu
anakukaba hapo.
Kimya.
Yaani
Yani amekushikilia hapo.
Ameweka vizuri sana Ian.
Ndio kukaliwa kooni.
Yaani unataka anakukaba hapa. Hakuna kuongea.
Sana mama wa Kiafrika kwa anataka kujitetea. Mimi nazungumza na mama, wewe shika adabu yako.
Funga mdomo.
Funga mdomo. Yaani huko ndo kukaliwa kooni sasa.
Funga mdomo wako. Unaongea nini? Umekukalia kooni kweli yani. Ukitaka Ufurukuti.
Kwamba uweze kutoa neno.
Yaani ufurukuti. Ukijitoa wewe.
Kwa maana spidi ile imepunguzwa kwanza.
Avutwa shati.
Na kuvutwa shati maana yake ile spidi aliyokuwa nayo resi ile kwamba amevutwa kwanza kidogo spidi ime.
Tulia, unaenda wapi? Wewe tulia wewe. Unajua sana, tulia. Kwanza una uhalali gani kugombea urais wewe?
Sasa
hebu tupitie vipengele, una uhalali?
Yaani mpaka chama kinampitisha. Unajua mpaka ile tuseme kwamba kupitishwa. Maana yake kwamba walikuwa na vigezo vyao.
Chama walikuwa na vigezo vyao. Lakini msakato unajua ulianzia kwa mwenezi yule wa Dar es Salaam. Yule bibie. Alianza, bwana huyu kwa nini agombee, hana vigezo sijui hivi na hivi. Ndio alianza mambo yote haya. Kwani yule Dorothy yule amepambana muda mrefu anagombea hii nafasi, sasa huyu anakuja tu afu anaingia anapewa agombee, kwa nini? Dorothy akakomalia. Likafika kwa msajili, msajili kalikamata kaliangalia akasema, sawa sawa. Wewe Mpina hebu tulia. Unaenda wapi? Kaa tulia hapa. Lakini wenyewe ACT hawajatulia. Wanaenda mahakamani. Hebu nisaidie vai hapa, na?
Wanaenda hapa ambapo anasema si ndo hapa masuala mambo ya
msajili amkalia kooni Mpina.
Asema kisheria uteuzi wake ni batili. Hastahili kuwa mgombea urais ni baada ya Monalisa kupinga uteuzi wa Mpina. Lakini ACT hawajabaki nyuma, mbio wamekimbilia mahakamani.
Haijaisha mpaka ishe.
Niliona hapa Mchinjita ambao huu ni makamu mwenyekiti wa ACT. Anasema kama ataamua ovyo ni sawa, lakini si mamlaka yake kubatilisha uteuzi wa mgombea ndani ya chama chetu. Hawezi kubatilisha wakati yeye ndiye anaye amesikiliza malalamiko, yeye pia ndiye awe hakimu, havieleweki.
Okay, hivi lakini ukijaribu kuangalia ina make sense eh? Kwa sababu hivi unajua kuna tume ya uchaguzi alafu kuna msajili wa vyama. Sasa hiyo hapo imetolewa na msajili wa vyama. Si tume ya uchaguzi. Maana tume ya uchaguzi yenyewe katika hili bado haijaongea kwamba huyu Mpina ana haki au halali au hana halali.
Msajili ndo katoa kwamba hana uhalali.
Kwamba hana uhalali. Lakini tume yenyewe ya uchaguzi ndio haijapiga neno bado hapo, haijasema chochote. Sasa tusubiri labda kama tume itaongea kitu. Ama msajili anayo mamlaka, msajili wa vyama vya siasa.
Ndio maana ikaanzia kwake.
Tume inasemaje?
Na sasa hapo kwenye upande sasa wa tume
ya uchaguzi, je, yeye inaridhia Mpina kuwa mgombea kwa mujibu wa vigezo vyake? Sababu kwanza tuangalie wanasema chain of command zile au mamlaka na nini kati ya msajili wa vyama vya siasa na tume ya uchaguzi, nani ana mamlaka tuseme, ama tuseme vigezo ama uhalali wa kuhoji mgombea kama huyu mgombea huyu katimiza vigezo ama hajatimiza? Ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ama msajili wa vyama vya siasa?